Hata nyumba huwezi jenga na siku moja. Ukianza foundation ya nyumba ni polepole pole. Tupatieni serikali time. Ruto anafanya jamani, tusidanganywe na siasa ndogo ndogo. Si ati namkampenia, lakini kile nimeona, hata mimi mara kwanza nilikuwa simtaki, lakini jana ni vile nimeenda nikatibiwa, nikaona pesa yangu NHIF imerudi, nikajua kumbe shida ilikuwa ni Gachagua. Gachagua ndiye alikuwa hataki pesa yetu. Gachagua ndiye alikuwa na shida, lakini saa hii Kindiki ameingia, kijana mpole, kijana mtulivu, mambo inaendelea vizuri sana. Kwa sababu ya hiyo siasa ya migawanyiko. Sasa la mimi nakumbuka kweli 92 Matiba alisimama na Ford Asili. Na bado Moi alishinda na kura nyingi sana, na Wakikuyu hawakumpigia, lakini alipita. Na bado sisi Wajaluo tulikuwa tumeweka Jaramogi mbele, na bado Moi alipita. Kwa maoni yangu mi naona Ruto bado ataingia. Kwa sababu gani? Ruto ni gwiji wa siasa. Ruto ni mwanafunzi wa Moi na siasa ni karata, waona? Kwa sababu hata tukisema akichukua, tuseme kama sisi Nyanza 98% tutampatia Ruto. Arudi Western Bloc atachukua. Ukambani hata kama atapewa yote, lakini atachukua, kwa sababu ndugu zangu Wakamba ni mashemeji zangu, najua watampa. Na mi naona Ruto asubuhi na mapema, Ruto anaenda miaka 10 bila hata hiyo Mount Kenya. Na Mount Kenya pia atapata, hatapata asilimia 30, atapata zaidi ile Raila alipata. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya Mount Kenya ambao wanamsupport Ruto kwa yale amewafanyia. Kwa hivyo mimi ninaona hata bila Mount Kenya Ruto bado atachukua, kwa sababu Ruto tukisema hata kwa sababu unaona failure hii mambo yote ilifanyika, Gachagua alikuwa na Ruto kweli. Na wewe kama uko na babako kwa ofisi, wewe ni headmaster, uko headmaster na deputy, inafaa deputy usaidie headmaster. Kwa sababu gani? Nyote ni kitu kimoja. Hizi shule mimi natembea, utapata headmaster kama amesafiri, deputy anashikilia. Lakini we deputy, wewe ndio unachimba mwenzako, sio? Ni makosa, unapeleka watu hivi hivi. Lakini saa hii tangu Kindiki aingie, kusema kweli, hata mi nahisi kweli serikali inaenda vizuri, sioni kama mambo ni mabaya. Mi juzi nimeenda nikatibiwa for the first time, SHA imefanya kazi. Mimi jana nilikuwa hospitali, pesa yangu ya NHIF yote ishawekwa kwa SHA. Kwa hivyo tuwe watu wavumilivu. Pesa yangu yote ilikuwa kwa NHIF ishaenda kwa SHA. Jana nimetibiwa hapa Magongo, sikulipa chochote, na nikaandikiwa ni nini niende wapi kufanyiwa ile scanning ya tumbo wapi Port Reitz. Nikifika nikafanyiwa, nikauliza pesa iko ya kufanya, akaniambia pesa iko kwa SHA. Ujamani, tushike serikali mkono. Hata nyumba huwezi jenga na siku moja. Ukianza foundation ya nyumba ni polepole pole. Tupatieni serikali time. Ruto anafanya jamani, tusidanganywe na siasa ndogo ndogo. Si ati namkampenia, lakini kile nimeona, hata mimi mara kwanza nilikuwa simtaki, lakini jana ni vile nimeenda nikatibiwa, nikaona pesa yangu NHIF imerudi, nikajua kumbe shida ilikuwa ni Gachagua. Gachagua ndiye alikuwa hataki pesa yetu. Gachagua ndiye alikuwa na shida, lakini saa hii Kindiki ameingia, kijana mpole, kijana mtulivu, mambo inaendelea vizuri sana. Hata pesa ya wazee imeongezwa, mama tatu pesa imeongezwa, umesikia? Mwezi ujao utapata 2,000, utapata 3,000. Na kama utapata uniambie. Umesikia? Pesa imeongezwa. Na tena tunaandikisha wazee wengine. Umesikia? Tunaandikisha wazee wengine. Kwa hivyo mimi ninaona hii serikali ya Ruto tunaendelea vizuri. Na sisi kama Nyanza, mimi kama mama ODM nishatangaza wazi kura yangu ni ya Ruto na hakuna mtu atatoa Ruto. Yangu nitampa Ruto 100%. Nikiingia hata siangalii, naangalia Ruto. Kijana wa kutoka Sugoi, naweka tick. Naweka tick kwa sababu sioni hawa wengine. Kama kusema ukweli, saa hii nani anapinga? Saa hii mnahisi upinzani? Kuna upinzani Kenya saa hii? Kuna upinzani? Hakuna. Nobody, nobody, hakuna upinzani. Kwa hivyo Ruto anaenda blenge nywe. Nimepata pesa yangu imeingia.
Sasa kwa nini nisimpigie kura? Na mimi nikitembea na hiyo omena, nikinyeshewa, nikigonjeka, kumbe niko covered tena very well.
Kwamba William Ruto 2027 nyumbani. Na suala kuu ambayo najiuliza, mwenye anamtoa ni nani? Kwa sababu hakuna mtu mwenye ashajitokeza kwamba anataka kura. Mtu ambaye anajaribu kidogo na anashindaga nyumbani akitarajia Uhuru atamletea kura nyumbani ni Kalonzo Musyoka. Kura hawezi kufuata nyumbani. Mimi nataka nikwambie, kura ya 2027 mimi naona kama imeisha, kwa sababu ni kama Kalonzo mwenyewe ashasalimu amri. Kama Uhuru Muigai Kenyatta ashawekwa box, Raila amewekwa kwa box, wewe Kalonzo wewe ni nani? Kesho utasikia Kalonzo, hii mpango Hustler ashapanga. Kalonzo utasikia Pope ana retire anapelekwa kushindana na Pope. So mzee Hustler ashapanga hii serikali 2027 na uongozi wa mzee Hustler inaendelea. Tusianze hapa kufurahishana ama wewe unataka kukopa jamii ya Kikamba ati Mdhokoi ati ndio wafurahishe hapa. Kopa kwa njia nzuri na usiwadanganye. Waambie Kalonzo hakuna mahali anaenda. Kalonzo haombi kura. Wewe unataka kumpeleka kwa lazima na haombi kura. Hauwezi kulazimisha mtu na kura.
Order. Mheshimiwa JC, nimekupa nafasi.
Jambo la pili nikimalizia kwamba
Hold on. What is it, Mr.
Mimi naongelea, mimi ni akili yangu iko
Order, members. Mheshimiwa, proceed.
Akili yangu iko timamu kabisa. Tunaongea presidential candidates wa 2027. Kalonzo ni nani? Which means mimi ndo maana huwa nakwambia wewe ukiweka hao majenzi hao hata nani huyu Mr. President atawanunulia bangi hao watalala tu siku hiyo. So umesikia hata wanapelekwa Warabuni 27 tunaona hapa. Nakwambia 2027 William Ruto ndani tena. Hawatakuweko hawa. Watapelekwa Warabuni wote. Sasa tutabaki na wale watu ambao akili yao iko timamu. Hao ambao wabangi tunawapeleka wote. Jambo la pili, mimi nikisema hii hapa.